Welcome back again to my YouTube channel. Subscribe if you're watching this video for the first time, and if you're watching but you have not gotten a chance for subscribing, kindly I'm requesting you just subscribe my YouTube channel so that anytime I will upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Dangulo. We. Unajua kusema kweli na nasema wacha niseme tu kweli. Hao huyu jamaa anajiita Dangulo anafanya kazi ambayo inanifurahisha sana. Yeye na Senior Dave. Senior Dave pia anafanya kazi poa safi kabisa. Lakini Senior Dave ako na sympathy. Ako na sympathy. Ako na nini? Ako na sympathy. Senior Dave kama anaweza kuwa okay, unajua Senior Dave anafanya kazi yake ki-DCI. Anafuata sheria ile DCI. Lakini Dangulo anachukua sheria mkononi na anakumaliza. Anakumaliza kabisa, which I like. Unajua hii kazi hakuna haja uchukue mhalifu, a criminal, unapeleka cell na wanajigamba wako na pesa watatoka. Sasa irumalizana na yeye. Better you finish him than keeping a criminal. Someone like Tom, there's no need of keeping him. Someone like Babu, there's no need of keeping him. Someone like Miriam, hakuna haja watu kama wawekwe, because akiwekwa hao watu wanafanya kazi na government, na the moment akiachiliwa ndio atafanya mwazi, maana yake atalipiza. Tuseme umepata mtu amekidnap watoto, anakimbia, amekidnap watoto, huh? Anaenda nayo, na huyu mtu, oh, you can do it, you can work with this guy, ufanye investigation upate more details from this guy before muue. Na mtu kama huyu ukichukua ukapeleka police station, Alafu umwache huko, na alafu akuja akatoka, unadhani atafanya nini tena? Atafanya worse. Mtu kama Tom ameshikwa akawachiliwa, Wewe unajua anakuja kufanya nini tena huko nje? Sasa atakuwa dangerous. Manake mgaidi akikuwa nje ni kama kila mtu lazima maisha yake hatarini. Like Tom ako nje. Sasa hii maisha ya Dave, maisha ya familia ya Dave, maisha yao iko hatarini. Mama yule mama mother in law maisha yake iko hatarini. Let me tell you the reality. Yule amezaa bibi wake Tom. Tom ako nje sasa hii. Maisha ya huyu mama ako hatarini. Maisha ya Mark hako hatarini. Maisha ya familia ya Dave pia yuko hatarini. Maisha ya Champe hako hatarini. The moment umetoa gaidi nje. So hii kazi ambayo Dangulo anafanya, mimi venye anafanya hii kazi inanifurahisha kabisa. Lakini ukipata first suspect, msimue kwanza. Tembea na yeye akwambie wale watu wao wote. Akishakwambia sasa huwa watu wote hao, hadi boss yako mkubwa, hakikisha umefika kwa boss mkubwa, umalize na hiyo boss, business itaisha. Maana yake ukiua boss ataleta ataenda kitabu mtu apelekee nani? Hakuna. Sasa hakikisha Dangulo, kama unanisikiza, hakikisha kama unafanya hii kazi, hawa wa branches usiwamalize kwanza. Wenye nimeona pale chief ndiye alikuwa ako kasi chief ndiye alikuwa amepewa kazi ya kuleta watoto kwa sababu yeye ndiye amejua kijiji. Eh? Umefanya vizuri kumalizana na chief. Sasa huyu msichana wa Malindi, let me tell you something. Huyu msichana ndio big boss kama hujui. Kuna mali anapeleka hao watoto. Ay, gosh, hey. Nasikia kama kichwa changu inaruka nikiona venye huyu chief aliuliwa. Eh? Sasa huyu msichana wa Malindi, fanyeni investigation kali sana, msimuue kwanza. Lazima mjue anafanya kazi wapi, anafanya kazi kwa person, kwa nini, kituo gani, na anafanya kazi na wakina nani. Ukishajua boss ya huyu msichana ndio mnaweza muua. Mkipata yeye sio DCI, muua yeye, hiyo nimekubali. Lakini nataka Dave apply the heart of Dangulo. Masaa ya wachezi, apply that heart, umalizana na mtu. Sasa for example, pale mlipata, najua ilikuwa ngumu kuua yule master, ni kiongozi juu Kamau before getting nani, Mpizi Tycoon. But najua hawa watu si kuwapeleka police station is not a good option. Option ni kumalizana nao. Yes, I'm coming back with more updates. Keep on watching, subscribe and share.